Wewe, mi kuna vitu sivielewi humu ndani, yaani kuna vitu vingi vingi mi sielewi nini kinaendelea humu ndani.
Yaani kiukweli huyu Chatandu unayemwona huku ndani huyu anatembea na mke wa bosi, ambaye Chatandu huyu ni rafiki wa shemeji yangu mimi, ambaye ndo bosi mwenyewe. Na hata hapa ninapokuambia, yaani matatizo yake ya kusema amefariki sijui nini, yaani zinakuja habari za kutatanisha tatanisha, haieleweki. Yaani hakuna habari ya moja kwa moja, hakuna kitu kinachoeleweka.
Kwa hiyo mwanaume nani alimuua? Huyo bosi nani alimuua?
Najua hapa ndani tumepambiwa zaidi ya mara hii moja. Mara ya mwisho ndo kama hivi tunasikia sijui shemeji yangu huyo kapata ajali amefariki, lakini mpaka dakika hii hatujaona maiti, hata hatujaona cha maiti, hatujaona cha kaburi. Kwa sielewi nini kilichoendelea humu ndani.
Basi sawa, mi ndo hilo nilikuwa nataka nikuulize.
Haya, basi sawa.
Ah, nipo ndani.
Ah.
Maya,
Beka,
kwa nini umenitia hapa?
samahani sana kaka. Kiukweli mimi nimeona bora tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani huo?
Marehemu Baraka ndio aliyenipatia ujauzito wa Vero, yaani ndo babake na Vero. Mi niliogopa kukwambia ukweli kwa sababu yeye mwenyewe Baraka alinikwaza sana kipindi cha nyuma, maanake aliukataa ujauzito wa Vero kabisa.
Baraka huyu aliuawa?
Ndiyo.
Ngoja nakuja. Habari yako?
Salama bro.
Ah, natumai ndo Baraka.
Ya, ni mimi Baraka.
Ah. Mazungumzo nataka nizungumze na wewe.
Sawa tu.
Bwana, nimekuja kuna maswali nataka nikuhoji.
Ndio bwana.
Unamfahamu Maya?
Hapana, sifahamu.
Nakuuliza tena mara ya pili. Maya unamfahamu?
Hapana, hapana brother, simfahamu Maya.
Na uhakika?
Yeah, na uhakika huo simfahamu Maya.
Nakuuliza tena, unamfahamu Maya? Hivi unajua kwa nini mpaka sasa hivi uko hai? Sikukuua.
Hapana, sijajua brother. Na hata hapa namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na sijui kwa nini mpaka sasa hivi umeniacha hai na haya mateso yote niliyopitia.
Maya ni mdogo wangu mimi, na Maya kanieleza kila kitu kuwa wewe ndio uliyezaa naye, yaani kwa kifupi wewe ndio baba mtoto wake.
Mimi?
Yeah. Wewe si ndio Baraka?
Ndio mimi Baraka, lakini hakuna mwanamke nimezaa naye.
Maya kaniambia kuwa wewe ndio baba mtoto wake, na hiyo ndio kwa sababu nifanya mimi nikakuacha hai, la sivyo ningekuua.
Unayemwongelea Maya ni nani? Mbona mimi simjui brother?
Maya rafiki wa mke wako.
Yule mimi namfahamu kama ni rafiki tu wa mke wangu, simfahamu kwa mambo mengine.
Sasa sikiliza, kwa masaa haya mawili kaa ufikirie, uniambie iwa Maya unamjua ama umjui. Nimeambiwa kwa Maya wewe ndio umezaa naye na baba mtoto wako. Sasa kaa ufikirie vizuri, nitarudi.
Hivi wewe unaona kuna usalama kabisa hapa? Unajua na maana gani? Kwa sababu mimi naona kuanzia huyu dada ameanza kuja hapa, naona kabisa mambo yetu yanaharibika. Kile tulichokifanya inawezekana ni kazi bure kabisa. Yaani sijui una mpango gani kuhusu huyu mdada.
Sikiliza Chatandu, nikwambie. Mimi mwana plan, afu sijaige kuishiwa plan hata siku hii. Unajua hapa bila kupoteza tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutengeneza kaburi feki. Kutafuta msalaba na kuandika jina lake. Akija anahitaji nipeleke kwenye kaburi.
Ah, dada. Karibu.
Mi sina muda wa kupoteza tuje kuchekewa. Kilichonileta hapa, nataka nikaone kaburi la mdogo wangu. Nimesema sina muda wa kupoteza, nipeleke nikaone kaburi la mdogo wangu.
Chatandu, acha mimi nimpeleke.
Eh? Umpeleke.
Anahitaji kuona kaburi la ndugu yake. Acha nimpeleke. Fresh.
Twende, stori za nini sasa?
Wewe acha twende.
Eh?
Haina shida. Nitakukuta.
Cute.
Hilo kaburi lenyewe liko wapi? Toka tembea unanizungurusha wewe, unanitoa huko mpaka tunafika hapa, kaburi halijaonekana. Kwa maana hilo kaburi umezika huwezi ukalijua lilipo. Tulipoingilia ndo tulipotokea na kaburi halijaonekana. Ili kaburi wewe umezika wapi na katoa ndo lozika?
Sasa wifi, mimi na wewe nani wa kuchoka? Mimi mwenyewe nimechoka, nazunguka muda wote au polini, natafuta hilo kaburi. Na nia yangu kabisa kwamba nikuonyeshe hilo kaburi. Sasa unaanza kuniambia kwamba umechoka. Nani hajachoka? Eh?
Mimi mwenyewe nimechoka, alafu isitoshe ni muda mrefu, tayari mimi nimeshasahau.
We Cute, usiniambie hilo swala letu liwe moja. Kwenye kuzika tulikuwepo. Usichukue jukumu la kumzika kakangu bila mimi kufika.
Mimi ningeliona saizi ningeshakwambia kaburi hili hapa.
Sikiliza wewe, mi mkubwa naelewa. Cute, umemuua wewe mumeo. Nisakie kaburi la kakaangu, nisakie nione.
Sawa. Acha twende, tutarudi tena kwa awamu nyingine.
Dada. Vipi?
Yaani huko kubaya.
Shida nini?
Kitu anafanya Cute leo. Nilikwenda nyumbani kwake nikamwambia nipeleke kwenye kaburi la kakaangu. Alichonifanyia sasa, alinitoa akanipeleka kule. Mama alinizungurusha we. Tunaingia pale tunatokea, tunarudi pale pale, tunaingia mpaka hivi niko tabani.
Pole sana dadangu, ila haya yote yataisha. Yataisha dadangu.
Lakini huu mchezo wanaonifanyia Cute, dawa yao iko jikoni.
Sana yule tuende kupumzike bwana, Yesu umechoka sana.
Nashukuru. Asante.
Nimeshakwambia hapa usije. Hapa tayari mambo yashakuwa broken. Hatakiwi ufike maeneo haya. Umekuja kuzungumza nini? Sema haraka haraka basi asije akakukuta.
Kikoti, mimi nimekuja hapa kwa sababu ilonileta hapa siri imeshabumburuka. Washakuwa wanajua mabosi kama nina mimba na muda wote natimuliwa, nafanyaje?
Sasa wewe nani ameambia uambie kama una mimba? Nani ameambia uambie kama una mimba? Mimba ungekuwa unaiacha nyumbani, wewe unaenda kazini. Una nani mkwambia uambie kama una mimba?
Kwa wewe kuweza.
Basi tuachane na hayo. Unajua mimi wakati nafanya kazi hapa kidogo nilikuwa najiwekeza wekeza. Kidogo ndani nina kimpunga kidogo. Naweza nikakusaidia. Nitakupa kama shilingi 50,000 ukapange chumba. Alafu uishi na huyo mtoto wangu mtarajiwa. Yes. Yaani ninavyokuambia hapa sasa hivi, bosi eleweki ni nani? Bosi mara mwanamke mara mwanaume. Mara ba mdogo mara ba mkubwa. Lakini chunga kitu kimoja. Watoto wa majirani wasije wakamuiba mwanangu. Chunga hicho kitu. Lakini nikwambie kitu, usirudie tena kuja hapa kwa sababu sasa hivi mambo yashakuwa block, yaani vitu juu chini, chini juu. Yaani kama jua linavyozunguka, mara kivuli mbele mara nyuma. Kwa hiyo chunga usina kuja kuja hapa.
Sawa, nilitaka nielewe tu juu ya hilo.
Sawa, unaweza ukaenda. Maana bosi wangu namjua. Nenda. Sasa mrembo unataka uharibie sura nini? Hamna aliyeona.
Ndugu Maya,
Kabeka.
nimekuita hapa tuzungumze. Hivi unajua kazi gani nafanya?
Mimi nachofahamu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unaenda nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali, unarudi. Ndio kitu ninachokifahamu, sijui kitu kingine.
Ya, ni kweli, lakini hiyo sio kazi yangu rasmi. Hiyo mimi ni zuga, yaani nimefumba watu macho wasijue undani wa kazi yangu. Mimi ni mtu wa mishe dili, ya mimi ni jambazi.
Ni jambazi.
Yeah. Na mimi nilipewa kazi ya kumuua Baraka.
Kwa hiyo ndio uliosababisha ajali mpaka Baraka amegongwa amekufa, si ndio?
Baraka hajapata ajali wala hajagongwa na gari kama semekana. Nilipewa kazi na rafiki yako Cute ya kumuua Baraka, wala Baraka hajafa.
Ha?
Baraka nilipewa kazi na rafiki yako Cute ya kumuua, lakini sikumuua. Baraka yuko hai,
Kaka, mimi mbona sielewi Baraka hajafa?
hajafa,
Yupo wapi sasa?
yupo, nimemhifadhi sehemu. Maana nilipewa kazi, lakini mtu alinipatia kazi, malipo yangu hakunifanyaje kumalizia. Kwa yule mtu nikasimamisha kumuua, yupo. Nitafanya mpango, nitakutanisha wewe na Baraka, mtakutana.
Kweli kaka?
Niamini, Baraka yupo. Cha msingi tulia.
Vero mwanangu.
Oh, mama.
Naona umerudi.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa hebu njoo hapo, kuna kitu nataka nikwambie. Sawa. Sasa mwanangu Vero, na habari njema leo.
Habari gani tena?
Kwanza pole mwanangu, nimesahau hata kukupokea. Kile kilio chako kile cha kutaka kumfahamu babako. Kimetimia. Nataka nikukutanishe na babako.
Wow.
Ndio.
Jamani. Kweli?
Kweli. Lakini sasa baba mwenyewe unamjua?
Namjua.
Ndio.
Nani?
Ni Baraka. Anayekupaga vizawadi si hizi za peni, hizi za madaftari, huyo ndo babako.
Baraka.
Ndio.
Ndo babangu mimi.
Mm.
Kweli?
Ndio.
Asante mama. Asante sana.
Nakupenda mwanangu, nitakupeleka kwa baba. Sawa? Silie. Basi peleka madaftari yako ndani.
Mr. Baraka.
Ndio brother.
Kwanza nikushukuru kwa kuwa uko hai. Pia nikushukuru kwa kuwa
Ndio brother. Na hii ni kutokana tu nilipatiwa hitilafu ya kichwa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa sikumbuki, lakini sasa namshukuru Mungu nimekumbuka kila kitu.
Bwana, mimi nilipewa kazi. Mimi ni mtu wa mission, mtu wa dili. Nilipewa kazi la kuja kuua wewe. Nilipewa na mkeo Cute. Je, nikuue. Lakini bakutana na mdogo wangu Maya akanielezea kila kitu chako. Nikastopisha mpango kuua wewe. Na Cute huko mtaani anaeleza kwa wewe ulikufa, ulipata ajali ya gari. Ila dada yako yuko anashughulikia kesi yako, anafuatilia kesi yako taratibu. Dada yako yuko pamoja na wewe, ashughulikie swala. Ila usijali, mimi nitakulinda, utakaa katika himaya yangu mpaka tuhakikishe mambo yote yanakaa sawa, ndipo nitakuruhusu utaondoka.
Brother, mimi niseme asante. Ila hili swala mimi nishakuwa nimelisi tangu muda mrefu sana. Na hata yule mfanyakazi wangu Kikoti mlinzi alishawahi kunielekeza hili swala, lakini mimi nilikuwa namuhisi kama chenga chenga. Niseme tu brother, nikushukuru sana. Sina cha kulipa brother, lakini Mungu yeye ndiye atakaye kulipa. Asante sana brother. Mungu ndiye atakaye kulipa brother.
Poa, usijali, pamoja sana.
Asante sana.
Poa poa. Poa. Haya, usiogope, tuko pamoja. Sawa.
Yaani uliponiambia mshahara kabisa, mshahara lazima tuchukue.
Yaani sio kama na Tanzania.
Yaani mshahara lazima upate. Yaani namjua kabisa tai. Kubwa. Naiheshimu.
Hii hauna.
Ya mwinde. Makote kuinama huko.
Kikoti,
Yes.
nilikwambia sihitaji kuwaona wanyama ndani ya hii nyumba. Wewe umefanya nini?
Boss. Huyu sio mnyama boss.
Kama sio mnyama, si nilikwambia sihitaji kumuona binadamu yote ndani ya hii nyumba.
Yaani amenikuta pale getini boss. Nikanirubuni rubuni. Kandanganya danganya kwamba mjomba wako sijui nini. Nikabidi nimlete ndani ili aje aonane na wewe.
Mjomba. Asa nimebadilika mjomba. Najua kwa nilikashifu kule kijijini kwa mama na sio, ila mjomba, nimebadilika. Nimesubiri Baraka aje nichukue mpaka mguu unaota maganda. Hajakuja.
Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, wewe unaenda na mimi kweli? Wewe
Yaani wala hata mfanani.
eh?
Fanani hata
Yaani wewe unapojiangalia juu mpaka chini, tunaendana kweli? Hivi watu mnatoka kwa vijijini, mbona mnakuwa muelewi? Mbona wale Kiswahili kilichonyoka?
ni kweli.
Na kwa mimi sina mjomba kama wewe, usichoelewa ni nini?
Yaani ndio kuniharibia kazi. Yaani bosi, mimi nilivyoona amekuja amevaa hivi. Yaani na wewe wakati unatoka kijijini ulikuwa umevaa hivi. Yaani nikajua kabisa mna undugu. Kwa sababu mmevaa manguo yanafanana, wote manguo makubwa.
Kikoti, unataka kazi, unataka kazi.
Basi mimi naipenda kazi yangu.
Nataka kazi yangu naipenda sana.
Sasa nakwambia hivi, sihitaji kuiona hii takataka ndani ya hii nyumba.
Ah, mjomba.
Wewe tuondoke.
Mjomba, mimi sileti wasiwasi mjomba.
Wewe toka hivi.
Niache. Sasa nisikilize. Sihitaji kuiona hii takataka ikichafua nyumba yangu. Nataka itoke sasa hivi.
Wewe toka.
Ah, mjomba.
Sihitaji kuona umru ndani ya hii nyumba. Unisikie?
Hamtaki wasiwasi hapa.
Kikoti.
Eh?
Atoke ndani ya nyumba. Atoke ndani ya nyumba. Sijui umenielewa. Sihitaji kumuona.
Sasa rafiki yangu, najua bosi kidogo anatumia masuala ya shisha. Sasa hivi atakuwa hivi sawa kichwani. Mimi naomba twende nje. Mimi akiwa sawa, mimi nakuja kwenu. Twende rafiki yangu.
Chatandu. Mjomba, hata maji ya kunywa mjomba, nasikia kiu.
Yaani wewe twende tu, ukiwa nje ya geti nakuletea mimi hayo maji.
Hello?
Halo Regina, mambo?
Oh, poa, Chuki.
Ni mimi rafiki yako.
Ah, jamani, nilikuwa najiuliza maswali kwa nini hujanipigia simu muda mrefu.
Ah, si unajua mwenyewe mambo tu yale, lakini usijali, leo nimekupigia na taarifa nzuri nataka nikupatie. Si unajua tangu alivyofariki shemeji yako vile, na unajua shemeji yako alikuwa mtu mwenye pesa zake. Kwa hiyo
Nalijua hilo rafiki yangu.
sasa alivyofariki vile ameniachia pesa nyingi sana. Kwa hiyo mi najua wewe rafiki yangu ni mtu wa biashara, nilikuwa nahitaji nikupatie hii pesa kama unanihifadhia au hata labda kama unaizungushia, izungushie, lakini mi najua kwamba pesa umenihifadhia wewe. Kwa hiyo mimi ombi langu nahitaji nikupatie pesa zangu unishikie.
Ah, shoga yangu, lakini naogopa. Nakumbuka umewahi kuja kunitishia na bastola wewe.
Ah, usijali rafiki yangu, ndo maana nikatanguliza samahani nikakwambia hayo yalopita yamepita. Unaona, ile ilikuwa hasira tu za hapa na pale, yani baada ya kugundua yale mambo machafu ulionifanyia, lakini sitarajii tena kunifanyia hivyo rafiki yangu.
Rafiki yangu, naomba yasijirudie tena hayo, mwenzio naogopa.
Wala usijali juu ya hilo, ondoa shaka. Naomba nikupatie location ya kukutana ili nikupatie mzigo.
Okay, sawa, nielekeze.
Sawa. Hapa huu mtaa wa A si unaupata huu?
Ndiyo, naupata.
Ehe, kuna nani ile bichi ya Mironge? Ehe, pale kwenye bichi ya Mironge kabla hujafika bichi kabisa, kuna mti mkubwa.
Ndiyo.
Ehe, pale tukutane pale kwenye ule mti.
Oh. Okay, basi sawa, acha nijiandae jamani, na mimi natamani hiyo pesa na natamani nipate simu kubwa mimi. Hey.
Usijali rafiki yangu, sikiliza. Yaani kwenye hiyo pesa nitakayokupatia kuna chochote kitu na wewe utakachokipata.
Wow. Okay, basi sawa, nashukuru rafiki yangu.
Sawa, tukutane hapo basi.
Poa poa.
Haya. Mimi ujinga unakuwaga pa kwenda, na nilikwambia ulichokifanya kitakugharimu. Itajulikana mbichi na mbivu leo. Nacheza na mimi.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba.
Ah, sasa mbona unaenda huku wakati nyumbani hapa tuondoke?
Ah, mimi acha tu niondoke mjomba.
Unaondokaje sasa?
Kitendo alichofanya kakako Chatandu. Amenifukuza mimi kama mbwa.
Ah, haiwezekani. Atakufukuzaje sasa? Yaani wewe umetoka nyumbani umekuja hapa, afu haiwezekani. Yaani hawezi kukufukuza kiasi hicho, atakufukuzaje? Bwana, achana naye. Mimi nakwambia hivi, hatutaelewana huko. Hawezi kukufukuza kiasi hicho bwana. Ndio.
Nini shida?
Nishakwambia sipendi ghasia yoyote. Yule aliyekuwa anatangaza kwamba mimi nimemuua mume wangu, nimeshammaliza.
Cute. Hivi tutaendelea kufanya mauaji mpaka lini? Yaani kikweli plani zako unazozipanga na zikubaliki nyingi, lakini wewe umefeli.
Sijawahi kufeli katika maisha yangu hata siku hii. Mimi ninahakikisha mpaka mimi na wewe tuje kula maisha, tuje kuenjoy katika maisha. Sihitaji bugza, sihitaji kero katika maisha yangu ya mimi na wewe.
Cute. Kweli nakushauri kwenye vingi, lakini hapo umefeli. Kumbuka kesi ya mume wako bado haijaisha, iko kituoni. Leo hii anafanyika mauaji mengine.
Sikiliza nikwambie. Wewe si mume wangu. Wewe si umekubali kuwa mume wangu. Tutakuwa kitu kimoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ninakuhakikishia sasa hivi ni kula maisha vile unavyotaka. Yaani mimi nimeshamaliza kila kitu, na ukileta masiala na kumaliza na wewe.